Wa Gathi,
Sasa unaona hizo boundary ambayo Uzia alikuwa amewekewa akazivunja. Inasema akatoka akapigana na Wafilisti akavunja
ukuta wa Gathi
ukuta wa Gathi. So hiyo jina tunasemanga breakthrough zinatoka hapo. So unaona he broke through. Zinatoka hapo breakthrough. Inasema akavunja ukuta wa Gathi
na ukuta wa Yabne
na ukuta wa Jabne
na ukuta wa Ashdodi,
na ukuta wa Ashdodi.
Akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti.
Unaona sasa alipiga hizo kuta zote ambazo alikuwa amewekewa mpaka aka break through. Akapiga upande wa kushoto, akapiga upande wa kulia mpaka aka break through. So when we speak of a boundary, a boundary is a line that marks the end of an area. That is what we call a boundary. Is a line that marks the end of an area. Na hivyo tunaweza convert, tunakuja kwa spiritual boundary. Unapata mtu amewekewa mipaka ya kiroho ambao haikustahili awekewe hiyo mipaka. Na every time mtu anaomba sana, secret moja, every time mtu anaomba sana huwa anapasua hizo boundaries za kiroho. Ukiona mtu anaingia kwa maombi, anaomba sana, anatafuta Mungu sana, huwa anapasua mpaka anavunja hiyo mipaka ambayo imewekwa kwake ya rohoni. Sababu unaona Uzia anapigana vita. Uzia anapigana vita. Lakini tukirudi katika ulimwengu ambaye tuko leo, vita hii ambayo Uzia anapigana ni prayer. Hiyo vita ambayo unaona Uzia anapigana vita, anafanya hivi, anabomoa. Leo hautaenda kupigana physical. Vita ya leo ni prayer. Vita ya leo ni maombi. Hiyo ndio vita ya leo. Na unakuwa the more you pray, nilikuwa na mara nyingi napenda kusema a praying church is a growing church. A praying believer, a believer who knows how to pray, huyo mtu huwa ukua sana. Huwezi mkompea. Saa hii sasa unaona tumekaa hapa, kuna mtu hajaomba, sasa hatuwezi fananishwa. Kuna kitu kimefanyika. Hata hiyo kuona watu wamekuja hivyo na hiyo mvua kali, usidhani ni rahisi hivyo. It's not easy. Sasa kuna kitu kimeongezeka. Hata zile nilikuwa nafanya hapa last year, mnazikumbuka? Kuna kitu ilikuwa ina hiyo ya last year ndio sasa imetupa hii season tuko nayo. So the more unaomba, the more unaenda ukitoa mipaka ya roho, unaenda ukiitoa, unaenda ukiexpand hiyo mipaka mpaka hiyo mipaka inatoka. Unaona Uzia anaomba, anapigana, akapiga Wafilisti, akapanua mipaka ya Gathi, akapiga huyo mwingine, akapanua kuta zote ambazo zilikuwa zimemwekea limit, boundary zote ambazo alikuwa nazo, akazipiga akaziondoa. Mambo ya Nyakati 4:9 inaongea habari ya Jabezi, na maandiko inasema Jabezi akamlingana Bwana na akaomba akamwambia Bwana, la ungenibariki.
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 9. Naye Jabezi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Na mamaye akamwita jina lake Jabezi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Jabezi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba unganibarikia kweli kweli na kunizidishia ozi yangu na mkono.
Unaona? Oh, that you could indeed bless me and enlarge my border. Look at that. You could bless me and enlarge my border. Sababu alikuwa amewekewa mipaka. Kuna mahali ukisikia Jabez anaomba hivyo, kuna mahali yeye alikuwa anasikia kabisa ako na mipaka ambayo ina govern maisha yake. Na unaona Mungu anasema katika kitabu cha Nehemia, Mungu anasema Muamori na Moabu asije katika ushirika wa Mungu to the 10th generation. Hiyo ni mipaka imewekwa katika ulimwengu wa kiroho. To the 10th generation. Mungu anasema wasikuje mbele zake.
Nehemia 13 mstari wa kwanza. Siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa.
Unaona, saa zingine mpaka ujue nini inakukula. Saa zingine mpaka uelewe kile kinakukula kiko wapi.
Inasema hiyo siku hawa majamaa walisoma katika kitabu cha Musa. That day haikuwa imesomeka kwao. Sababu unajua wengine hizi vitu ziko kwa anga, ziko tu hapo kwa anga, lakini hazijapata mtu ambaye ako serious azisome, ajue ziko, aanze kuzisukuma ziondoke. Inasema hiyo siku ambao walitaka kufunguliwa, that day walisoma katika kitabu cha Musa na wakasoma hivi
Masikioni mwa watu, na ndani yake yalionekana maneno haya yameandikwa,
kwa masikio ya watu, na kulikuwa na hii maneno ambayo imeandikwa
ya kwamba Muamoni na Moabi wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele.
Unaona, Moamori na Moabi wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele. Sasa walipata wameandikiwa hivyo, wasiingie. Tunasema hivi, there are God set boundaries to guide you in the way of salvation. Kuna ile mipaka ambaye Mungu amekuwekea ya kukulinda katika njia ya wokovu. Kuna hiyo mipaka ambaye Mungu huweka ili ikulinde katika njia ya wokovu. Ndio unaona kila mtu ako na mipaka. Usipokaa na mipaka ile mizuri ya Mungu utapoteza wokovu. Number two, there are satanic set boundaries to limit you. There are satanic set boundaries to limit you. So when we speak about spiritual boundary, tunaongea kuhusu ile mipaka ambayo imewekwa na maroho. Sababu kuna ile mipaka ambayo unawekewa na maroho. Kuna ile mipaka ambayo tumewekewa na Mungu. Kama sasa mwanaume umeoa, hauwezi enda ukiagi kila mwanamke, ukishikashika kila mwanamke. Hiyo ni mipaka, godly boundary ya kukuguide in your way of salvation. Hauwezi enda kwa bar useme nataka leo niwatestie Tusker, msikie niwaambie inaonjanga aje. Lazima utajiwekea mipaka kwa Tusker, hata hutaenda kwa bar. Kuna manguo hautavaa. Hiyo yote ni mpaka unajiwekea ili usiende extreme uharibu wokovu. Ndio sababu hautavuta shisha, hautavuta bangi, kuna vitu hautafanya sababu unajiweka katika boundary ya Mungu. Na kuna ile mipaka ambaye mtu amewekewa na adui. Mipaka amewekewa na adui. Na kuna ile mambo we mwenyewe unaweza fanya ukajiwekea mipaka kwa Mungu, ukawekea Mungu mipaka katika maisha yako. So there are godly boundaries, mipaka ambayo imewekwa na Mungu ya kutusaidia tukae katika wokovu. Na ndio huko na 10 commandments, na Bible inakuambia do not do this, do not go this way, usifanye hivi, usifanye hivi. Those are God set boundaries za kukusaidia uweze kukaa na Mungu. Ndio Mungu alikuwekea hiyo mipaka, akakwambia usiibe, usidanganye, usisherati, usiende kwa waganga. So ukitaka kwenda kwa waganga unarudi, unasema hapana, hapo kuna mpaka. Ukitaka kwenda kuiba unarudi, hapo kuna mpaka. Sasa hiyo mipaka ya kiungu inamsaidia mtu kukaa na Mungu.
Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo God set a boundary to them. Akawaambia msiwe na miungu mingine ila Mungu wa Israeli.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
wala kilicho chini duniani,
wala kilicho chini duniani,
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usiziinamie wala usizitumikie.
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na kuwapatiliza wana wa uovu na baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao.
Unaona sasa, those are boundaries that God set. Kitabu kile cha Hosea kinaongea kuhusu wazee ambao walikuwa wanatumikia Mungu nyakati hizo, na inasema watu hao ni wale watu ambao huwa wanavuka mpaka na wanarudi. So those are God set boundaries.
Nataka kuifanya ile Paul alisema, I taught you the whole counsel of Christ. Kuiexpound kwako mpaka uielewe.
Hosea sura ya 5 na mstari wa 10. Wakuu wa Juda ni kama watu waondoao alama ya mpaka.
Unaona, Judah's leaders are like those who move boundary stones. I will pour out my wrath on them like a flood of water. Kwa hivyo lazima tunapoongea kuhusu boundary, ujue kuna mipaka ya kiungu ambaye Mungu amekuwekea. Si unaona hata hapa madhabahu iko na boundary yake. Hiyo ni boundary ya altar, kumaanisha altar si ya watu wote. Sasa tukitoka hapo tunakuja number 2, kwa hizo zinaitwa satanic boundary. Hizi za Mungu hazina shida hata kidogo, sababu ni mzuri, zinatusaidia tukae kwa njia ya Mungu. Na ndio sababu umepatiwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mojawapo ya chombo ambao kinakusaidia kuweka mipaka. Ukitaka kwenda hivi anakuongelesha, anakuambia wacha, wacha hapo. Ile mipaka hatari sana katika ulimwengu wa mtu ni ile mipaka ambaye mtu huyu amewekewa na adui, akalimit. Hiyo ndio huwa inaleta limit kwake, wakamlimit. Ndio unaona kuna mtu hawezi omba more than 1 hour, hawezi, is spiritually limited. 1 hour hawezi omba, yuko limited. Kuna mtu hapa hata ukimwambia akupatie verse 3 hana, yuko limited. Anaweza soma gazeti, akasoma novel, akasoma TikTok, lakini hana neno hata moja ambaye anaweza kuambia hii ndio jiwe yangu ya kupiga adui, this is my stone ya kupiga adui. Hana. So adui, sababu life is spiritual, adui huwa anakulimit katika ulimwengu wa kiroho. Ukilimitiwa spiritually, hizo area zingine zote ambazo unazihitaji zitakuwa limited, maana wamefaulu kulimit ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio wa maana sana. Ndio sababu unafaa kupigana ujiondolee mipaka ya kiroho. Unaona Uzia alipigana akajiondolea mipaka. Haya, Jabez alikuwa ameheshimika, alikuwa mtu very much honorable, alikuwa mtu ambaye alikuwa amebarikiwa, maana maandiko inasema he was more honorable than his brothers. Lakini Jabez alikuwa na kitu kinaitwa spiritual boundary. Ndiye anamwambia Bwana, unipanulie mipaka yangu, expand my boundary. Na maandiko inasema kweli Mungu ni mwaminifu, akaitika maombi ya Jabez, akamuondolea mipaka ambayo Jabez alikuwa nayo. Kwa hivyo ni vizuri kupambana, ni vizuri kupambana ujiondolee hizo boundary ambazo zimewekwa katika ulimwengu wako wa roho. Maana hizo boundary zinaenda kwa ule mtu anaitwa the spirit man. Unapata spirit man wako yuko limited. Spirit man hana uwezo. Kuna mtu spirit yake haina uwezo ya kubeba hata 20,000 na ikae nayo. Hiyo power hakuna, hiyo eneo yuko limited. Unaweza kuwa mchungaji ukapata spirit iko limited kwa area fulani. Kuna kitu fulani tu utaenda ufike hapo, lakini kuna mahali hawezi kuruhusu ufike. Sababu hiyo area ukifika hapo roho yako imelimitiwa hapo. Sasa tunapoomba tunafanyisha spirit zetu kazi. Tuna push spirit. Kule ilikuwa imefinywa, iko limited, inaanza kusonga. Sasa vile saa hii nikarudishwa hiyo kanisa ya zamani, siwezi tosea sasa. Lakini kuna siku nilikuwa natosea hapo, very good. Hata kuna siku nilikuwa nashindwa kujaza hapo. Hebu angalia vile iko tu. Kuna siku nilikuwa nashindwa kujaza hapo. Sasa ukivunja hiyo boundary ya kiroho, unaona nikavunja hiyo, nikaangusha hiyo ukuta ilikuwa hapa. Hii kiwanja ilikuwa haijaifanyiwa kitu yoyote. Imeuzwa kwa watu, mimi I think ni wanne hii kiwanja.